Tuelekee Marsabit ambapo kwa miongo mingi sasa kaunti hiyo ya Marsabit imeweza kusalia nyuma kwa kukumbwa na jinamizi la ujangili na wizi wa mifugo.
Wasomi katika eneo hilo wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Kabale Tache Arero wanaazimia kutokomeza jinamizi hilo.
Wameibuka na mpango unaolenga kutambua vipaji miongoni mwa vijana katika eneo hilo.
Katika tukio la hivi majuzi, Agnes Dabo mwenye umri wa miaka 19 alivishwa taji la urembo la Miss Tourism wa kaunti ya Marsabit mwaka 2025.
Kwa miongo kadhaa kaunti ya Marsabit imesalia nyuma kutokana na utovu wa usalama unaohusishwa na ujangili na wizi wa mifugo. Uhalifu huo umewanyima vijana wa eneo hilo fursa adhimu na adimu kutambua na kuonyesha talanta zao na pia kuhakikisha wamejikuza katika tasnia mbalimbali.
If the country at large can make a step of making Marsabit a tourism point or destination, they'll be shocked at how beautiful a county Marsabit is.
Showcase the cultures that we have, we become not just the pride, but the envy of the whole of Kenya.
Kufuatia hali hiyo, sasa wasomi katika eneo hilo wameingilia kati ili kuhakikisha kwamba kizazi kijacho kimepata sio tu maendeleo bali pia amani, umoja na utangamano kwa jamii zote zinazoishi katika eneo hilo.
We have a lot of talents here, untapped talents. We have a lot of opportunities that can be explored to make use of these youths, energized. These are our features we always see.
So giving them this platform is to give them courage and confidence to go after their dream.
Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kitaifa ya Ardhi Kabale Tache Arero, wasomi hao wameanzisha mpango unaolenga kutambua na kulea vipaji miongoni mwa vijana.
Youth empowerment is one of the agenda for the government, and we are empowering our youths through this, because when I was approached by the youths, I saw there's a need for me to be here to support them.
Katika tukio la hivi majuzi, binti mwenye umri wa miaka 19 Agnes Dabo alivishwa taji la Miss Tourism wa kaunti ya Marsabit mwaka 2025, hatua ambayo inalenga kugeuza mitazamo hasi ya vijana na kuwapa motisha. Akikabiliwa na ushindani mkali, Dabo aliwabwaga washiriki wengine kwenye fainali hiyo na kisha kuibuka kidedea na hivyo kumpa fursa ya kuwakilisha kaunti yake kwenye fainali za kitaifa za Miss Tourism mwezi ujao. Dabo aliahidi kueneza na kuitangaza kaunti ya Marsabit kama kivutio cha watalii.
I'm thinking of changing this county, our youth, our parents, the county itself, to work hard, not being in tribalism, and to have peace.